Fresh. Bwana, bado tupo Lupaso hapo uwanja wa Benjamin Mkapa ambapo leo Wydad Casablanca imekufa goli mbili, imekufa goli mbili. Nyama kama unavyowaona wenyewe wapo kibashasha kabisa kwa furaha kubwa kabisa, wametoka kifua mbele, na kama unamuona jamaa hapa amevalia mavazi fulani ambao watu wanaingia ingia kilingeni kule wanaelewa. Hii inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba kuna mazingira fulani imefanya.
Mimi ndio mganga wa Simba.
Eh?
Mimi ndio mganga wa Simba.
Kwa hiyo ndio goli mbili hapo eh.
Kabla sijaja hapa niwaambie na Simba kwamba leo msina wasiwasi. Na maskari wote niwaambie maskari wote kwamba leo ni siku ya kifo. Huyu jamaa hataki asitaki, anakufa tu. Na kifo chake hapati goli. Sawa, kwa sababu mimi nishaanza kuona goli yote niliona. Ila niliona goli matatu. Ila goli moja naona kuna mistake imetokea. Nikasema Niona matatu katika ufalme wangu.
Uliona matatu.
Kwa hiyo wao wamefungwa kihalali kabisa na niliyajua kabla sijaingia ndani.
Na sawa, uliyaona matatu na ameingia mawili. Nani na nani ulimuona anashinda? Wewe kwenye mambo yako unaona tu magoli, uone nani na nani anashinda?
Kwa sababu mimi katika macho yangu naona mchezaji wa Simba anashinda.
Mchezaji wa Simba anashinda.
Kwa sababu kwa malengo kubwa ni Simba ishinde, sio mtu ashinde.
Sio mtu mmoja.
Na kwenye mambo yako waga unafanya Simba peke yake au mtu yote akiamua, yani timu yote inaweza ikaja ikapata huduma yako?
Hapana, mimi niko maalum kwa ajili ya Simba. Na ndio maana uwanja huu mimi sijawahi kufika. Leo ndio mara ya kwanza nimeingia uwanja huu. Sijakanyaga hapa, sawa. Kazi yangu natuma tunguri zinakuja. Ila leo nikasema hapana, dharau zimezidi. Sawa, nikasema ngoja nije mwenyewe. Nilipofika nikasema marhaba. Na ni kweli. Nimeingia ndani nikaambiwa na Simba anakula mtu, kunywa ni bia, kunywa ni soda.
Sasa kwenye mechi zilizopita ambazo Simba alikuwa anapoteza, ulikuwa wewe unashindwa kitu gani au ulikuwa unapitwa kiuwezo wa kiufundi?
Hapana, sio nilikuwa napitwa. Nakwambia kweli. Mimi nimeshuka tu najua. Mimi nimeshuka. Sawa. Mimi nimeshuka ndugu yangu. Kwani nikitaja hapo utazimia bwana. Hebu acha kwa Msaje.
Usitaje, usitaje tafadhali.
Ila nilijua matokeo yote na sijazidiwa. Ila kwamba nilikuwa nikituma kuna watu walikuwa wanakosea masharti yangu. Sawa. Sasa nikaangalia nikasema, mbona dharau zinazidi? Nikasema naam. Sasa safari naingia mwenyewe. Ili niwaambie ndugu zangu, maana kuna mtoto mmoja anasema eti kama kesho eti kiingilio jezi, sijajua hii timu ikoje.
Sasa hiyo timu au
Kiingilio
Kiingilio jezi. Sasa jezi si nguo ya kuvaa.
Na jezi yenyewe.
Bosi kanunua, tajiri kanunua tiketi zote ili wananchi waje kuingia.
Gaza.
Hela wana.
Gaza, siku zote ng'ombe akiingia machinjoni lazima afanyaje? Lazima achinjwe hata akiwa kichaa. Mgogo yuko pale na Masai lazima atue mkwala chinjwa, analiwa na sumu mpaka hadi mkondo wake. Ng'ombe kaingia kaliwa. Na kesho ndugu yangu nikupe taarifa tu kesho. Sawa. Ukitaka cha mfungo lazima uiname. Kesho kainama ndugu yangu kashaliwa.
Yanga wataendelea kushamkia kwa maana hiyo.
Sote na tayari mpaka sasa hivi hapa.
Yaani mpaka kwenye
Anashika mkia hapo anavyoongea sasa hivi hapa. Yeye anashika mkia. Kwa hiyo ataenda mwendelezo. Na mwendelezo ule ndio kesho ndo anaaga mashindano.
Kesho ndo
anaaga mashindano. Na kama uongo nifuate mimi popote nilipo niite, sawa. Kama uongo niite. Niambie tu, wewe mazee uko wapi? Mimi.